Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza. Yesu anakuja. Na mtazamaji wa Star TV na Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Ngulyati. Tunaanza na kipengele cha uimbaji na karama kanisani, na hapa kama unavyotazama ni waimbaji takriban wanaobeba kanda hii ama mtaa huu wa Ngulyati, wanaenda kuimba wimbo mkuu wa kutano hili. Na kabla tujaanza na kutano hili, mtazamaji, tuanze kwa ombi, maana ombi ndilo ufunguo mkubwa katika mikutano ya Injili. Mchungaji, karibu kwa ombi.
Kwa heshima tuweze kumwomba Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, muumbaji wa viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe unaviona vyote, mtawala wa vitu vyote vyenye kutawaliwa na visivyotawaliwa, wewe unavitawala vyote. Unatawala wanadamu, hata sisi tulioko hapa tunaohitaji kukutukuza kwa njia ya neno lako, kwa njia ya uimbaji. Tunakutukuza maana wewe ndiye uliyetuumba. Tunakusifu maana unastahili sifa, utukufu na heshima na nguvu milele na milele zote. Sasa tukuzwa kwa nyimbo zitakazoimbwa kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina.
Naam, asante sana kwa ombi hilo mtazamaji. Na sisi ndivyo tunavyoanza. Kama unajiunga na sisi hujachelewa bado, kipindi ni Matendo ya Kanisa na kipengele ni uimbaji na karama. Langu jina naitwa Yohana Benjamin na kualika kwa moyo mkunjufu, karibu uwe pamoja na sisi. Pakua program mtumishi inayoitwa Nyimbo za Kristo, wimbo namba 76, ushirikiane nasi katika mibaraka hii ya siku ya leo. Waimbaji wote karibuni sasa kwa huo wimbo.
Haleluya. Mchungaji Juma, aisee, huu wimbo ni hatari. Aisee, hebu tuseme kweli mikutano hii ni moto.
Mikutano hii ni moto.
Tumwambie mtazamaji mikutano hii ni moto.
Mikutano hii ni moto.
Bwana awabariki sana. Asanteni sana. Sasa kinachofuata ni utaratibu wa kwaya sasa. Tunaweza tukarudi tukakaa sasa. Na mtazamaji, kama unajiunga na sisi bado ni kipindi cha uimbaji na karama kutoka kanisani, na hawa waimbaji kutoka Majengo wanakuja na wimbo mmoja wakati huu. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Maoni yako ni muhimu sana kwa katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, na sisi tutafanyia kazi. Karibu sana, tubarikiwe na matangazo haya.
Nilipokuwa bado mimi gizani, Nilitangatanga njiani, nikakutana naye Yesu mchungaji mwema, ananimulikia kila nitembeapo. Nikakutana naye Yesu mchungaji mwema, ananimulikia kila nitembeapo. Kwa Yesu ndugu kuna raha, hakuna mashaka. Ukitaka maisha mema, yeye hubariki. Mimi sitamuacha hata kama mauti. Kwa Yesu ndugu kuna raha, hakuna mashaka. Ukitaka maisha mema, yeye hubariki. Mimi sitamuacha hata kama mauti. Tangu nijue Yesu kuwa ni nuru, maisha yangu kamwe sina mashaka. Ni rafiki aniongoza, sitachoka kuwa na Yesu maishani mwangu. Yeye hata magumu anayarahisisha. Sitachoka kuwa na Yesu maishani mwangu. Yeye hata magumu anayarahisisha. Kwa Yesu ndugu kuna raha, hakuna mashaka. Ukitaka maisha mema, yeye
Yesu yuaja kutakasa kweli, kubariki na kuponya wagonjwa, pia huleta mibaraka kwetu. Yesu Mwokozi wetu, twakuomba utubariki, uponye wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Yesu Mwokozi wetu, twakuomba utubariki, uponye wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Kutano hili Baba twakuomba, uwabariki wachungaji wote, pia washiriki wa makanisa na wale wote walioko hapa. Yesu Mwokozi wetu, twakuomba utubariki, uponye wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Yesu Mwokozi wetu, twakuomba utubariki, uponye wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Twangojea ahadi zako Bwana, utuandae kwenye kambi kuu uliloliandaa la washindi, tukafurahi na Mwokozi wetu. Yesu Mwokozi wetu, twakuomba utubariki, uponye wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Yesu Mwokozi wetu, twakuomba utubariki, uponye wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali.
Ujumbe wa malaika watatu tangaze, siku nazo zinakuja, kazi nayo itakoma. Kanisa la Baba Mungu litakapokataliwa, kanisa litachujwa kwa moto wa mateso, kanisa litachujwa kwa moto wa mateso.
Siku nazo zimekwisha,
Fanya kazi kwa haraka,
waambieni watu wote,
Enyi wajumbe wa Bwana tuliokwisha jitoa, tufanye kazi haraka, kungali mapema, pita nyumba kwa nyumba, kuwahubiri watu walio gizani, Yesu yu mlangoni. Walio gizani, Yesu yu mlangoni.
Siku nazo zimekwisha.
Fanya kazi kwa haraka,
Waambieni watu wote.
Onyo la mwisho limetolewa.
Siku nazo zimekwisha.
Fanya kazi kwa haraka,
Waambieni watu wote.
Onyo la mwisho limetolewa. Changamka kipindi cha mwisho, changamka kufanya kazi. Yesu karibu atarudi, wenye mavuno tutafurahi. Changamka kipindi cha mwisho, changamka kufanya kazi. Yesu karibu atarudi, wenye mavuno tutafurahi.
Siku nazo zimekwisha.
Fanya kazi kwa haraka,
Waambieni watu wote.
Onyo la mwisho limetolewa.
Siku nazo zimekwisha.
Fanya kazi kwa haraka,
Waambieni watu wote.
Onyo la mwisho limetolewa. Changamka kipindi cha mwisho, changamka kufanya kazi. Yesu karibu atarudi, wenye mavuno tutafurahi. Changamka kipindi cha mwisho, changamka kufanya kazi. Yesu karibu atarudi, wenye mavuno tutafurahi.
Mishaga mayo,
Mishaga sema Yesu aliza. Aliza Baba, aliza.
Aliza Baba,
Aliza kugesa magesa gakwe.
Timalilagi
Amahoro gose moto.
Mahoro gose
Okulekeji wakuyagala. Lola gaba mganga bose gabakamanya. Madwala gamakangi gabalemela. Bose bosoma shitabo shabo ndobokota. Bilola boshingisha bopeni hala. Mishaga mayo, mishaga,
Mishaga mayo,
mishaga sema Yesu Huku aliyoutenda katuepusha mabaya maishani mwetu. Sifa shukurani zimrudie Mungu wetu. Baba yetu twakusihi, pokea hizi shukurani, tutafakari huku aliyoutenda katuepusha mabaya maishani mwetu. Sifa shukurani zimrudie Mungu wetu. Baba yetu twakusihi, pokea hizi shukurani. Tumekuja kwako na mizigo yetu kwenye makambi utupumzishe, tumetenda dhambi tena za aibu. Bwana twakuomba utusamehe, tumekuja kwako na mizigo yetu kwenye makambi utupumzishe, tumetenda dhambi tena za aibu. Bwana twakuomba utusamehe. Tumekuja kwako na mizigo yetu kwenye makambi utupumzishe, tumetenda dhambi tena za aibu. Bwana twakuomba utusamehe, tumekuja kwako na mizigo yetu kwenye makambi utupumzishe, tumetenda dhambi tena za aibu. Bwana twakuomba utusamehe.
Tunakushukuru Muumba Baba wa mbinguni kwa vile ulivyotulinda toka mwaka jana. Tumeyafikia makambi ya mwaka huu. Twaomba Bwana uwe nasi na utuongoze. Tunakushukuru Muumba Baba wa mbinguni kwa vile ulivyotulinda toka mwaka jana. Tumeyafikia makambi ya mwaka huu. Twaomba Bwana uwe nasi na utuongoze. Twaomba Bwana uwe nasi na utuongoze. Ni sikukuu ya vibanda uliyoiagiza kwa kila mwaka tuweze kuwa pamoja. Sasa twaomba utupe mioyo iliyo laini, tuyapokee maagizo uagizayo. Ni sikukuu ya vibanda uliyoiagiza kwa kila mwaka tuweze kuwa pamoja. Sasa twaomba utupe Mioyo iliyo laini, tuyapokee maagizo uagizayo, tuyapokee maagizo uagizayo. Waandaa wachungaji kunena nasi, waomba Roho wako mwema awajaze nguvu. Muovu shetani ukamtupilie mbali. Malaika walinzi wawe nasi siku zote, malaika walinzi wawe nasi siku zote. Ni sikukuu ya vibanda uliyoiagiza, kwa kila mwaka tuweze kuwa pamoja. Sasa twaomba utupe mioyo iliyo laini, tuyapokee maagizo uagizayo. Ni sikukuu ya vibanda uliyoiagiza, kwa kila mwaka tuweze kuwa pamoja. Sasa twaomba utupe mioyo iliyo laini, tuyapokee maagizo uagizayo, tuyapokee maagizo uagizayo.
Maandiko matakatifu yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maandiko matakatifu yanatoka katika kitabu cha Isaya 9 na lile fungu la 6. Basi Mungu alibariki neno hili kwa jina la Yesu, amena.
Nalo limepatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9. Katika Isaya sura ya 9 neno la Mungu likasema maneno haya yafuatayo. Ni maneno ya hekima yakiongozwa na Roho Mtakatifu juu ya Yesu aliye Bwana na mfalme wa utukufu. Kwenye hiyo Isaya 9:6 anasema, kwenye hilo fungu anasema, maana ni unabii wa nabii Isaya akitabiri miaka mingi kabla ili unabii upate kutimia. Isaya aliishi miaka mingi kabla ya Yesu kuzaliwa, na anasema kwenye mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hakuzaliwa wakati wa nabii Isaya, ni miaka ilikuwa imepita, ni karne zilipita, ndipo Yesu akazaliwa kwa unabii huu. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume ndiye Yesu, na uweza wa kifalme. Ndio maana somo linasema Yesu Kristo Bwana wa utukufu. Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maandiko haya yanakubaliana na yale yaliyoonekana kwa nabii Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos.
Huyu Yohana alifungwa kama mfungwa mfia dini aliyekuwa amefungwa na dola ya Kirumi zama za mfalme Domitian. Huyu mfalme alipomjaribu kumweka Yohana kwa ajili ya imani ya kweli ya Biblia, ukweli wa Biblia, ukweli wa sheria ya Mungu, ukweli wa maandiko, ukweli wa Yesu Kristo, ukampelekea awekwe kwenye pipa la mafuta lililokuwa limechochewa moto mkamilifu, mafuta yakichemka. Yohana kuungua, alitolewa akapelekwa kisiwa cha Patmos katika bahari ya Aegean. Kule ndipo Yesu alipomtokea. Alipomtokea, Biblia inasema, katika Biblia anasema jinsi alivyoandika huyu Yohana kwenye Yohana sura ya 19, akaandika juu ya mfalme huyu wa utukufu. Funuo 19:11, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda. Weupe unawakilisha utakatifu. Farasi mara kwa mara inawakilisha ule wepesi, uendaji wa kasi. Anasema kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda si mwingine ni mfalme wa utukufu. Biblia inasema aitwaye mwaminifu na wa kweli. Yesu ni mwaminifu, maana ulimwengu ulikuwa umepotea, ulimwengu ulikuwa umezama gizani, ulimwengu ulikuwa umepotea kama waimbaji wa Isanga walivyoimba. Mapepo yalitawala, majini yalitawala, shetani ambaye ni joka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na shetani alikuwa ameitawala dunia. Ndipo mpango wa wokovu ulipoandaliwa. Mpango ulipoandaliwa, mbinguni hakuonekana ambaye engeliweza kuikomboa sayari hii. Ndipo huyu Yesu aitwaye mwaminifu akakubali kuacha uungu na enzi yake na ukuu wake, akanyenyekea, akawa kama mwanadamu. Alipoonekana kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii, mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Ndiyo maana anaitwa mwaminifu na wa kweli, maana yeye ni njia na kweli na uzima. Pale amesema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mstari wa 9. Kwa hiyo Yesu aliponyenyekea, Biblia inasema alinyenyekea. Hapa anasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu alipokuja duniani. Akajifanya yeye siye mfalme wa utukufu, ingawa Yesu ni Bwana na ni mfalme wa utukufu. Biblia inasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza. Yesu ni mnyenyekevu, Yesu ni mpole, Yesu ni mwenye rehema. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mtume mwingine anasema maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni huyu huyu Yesu anasema tena, alipoonekana anaomba kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya ardhi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya! Yesu huyu nimemhubiri sana maisha yangu ya ujana, nimemhubiri Yesu kila mahali, kila mahali ninampenda Yesu. Hata wewe waweza kumpenda Yesu, maana Yesu ni mwema na anawaita wenye dhambi, abagui. Wewe ni mdhambi mkubwa, wewe unajiona ufai, unaweza ukajidharau, unaweza ukajihesabia makosa. Yeye ni shahidi mwaminifu, yeye ni shahidi wa kweli. Wewe wajidharau, yeye anasema njooni kwangu ninyi nyote, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Anaita wenye dhambi walioshindikana, wenye dhambi waliokata tamaa, wale wanaojiona ya kwamba mimi sifai kabisa mbele za Mungu. Yule anajiona mimi ni mlemavu wa kiroho, mimi ni mpofu kwa mambo ya kiroho, mimi ni kiwete kwa mambo ya kiroho, mimi ni kiziwi, mimi nimekwisha. Yesu anaita akasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, mnaolemewa na magonjwa, mnaolemewa na mateso, mnaolemewa na shida na upungufu wa imani, mliokata tamaa, wagonjwa magonjwa yasiyotibika, nyinyi ambaye ndoa zenu zimevunjika, nyinyi ambaye mumeachwa mkiwa yatima, nyinyi ambao ni wajane mumeachwa, wajane mumeachwa, mayatima mumeachwa. Wewe binti ambaye hujapata mchumba, wewe kijana hujapata mchumba, wewe baba ambaye watoto wamekutelekeza, wewe ambaye mama watoto wamekutelekeza, wewe ambaye umerudi nyuma, washiriki hawakutafuti, wewe ambaye umeonekana ni mdhambi, umelemewa na ulevi, umelemewa na sigara, umelemewa na bangi, umelemewa na usherati, umelemewa na dhambi, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu kuna pumziko, maana ni mfalme wa amani. Tunahitaji Tanzania amani. Sasa ni kipindi cha kampeni, ni kipindi cha uchaguzi, ni muda huu Yesu aitawale Tanzania, uchaguzi uwe wa amani. Tunamwombea rais wa jamhuri hii, angawa yeye ni sasa naye anafanya kampeni, ni mgombea, na wagombea wote, na wagombea wote wa vyama vyote. Yesu ni mfalme wa amani, awapatie amani. Na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wanandoa mtapata raha kwa Yesu. Vijana mtapata raha kwa Yesu. Mungu alibariki neno hilo. Wangapi wanasema namchagua Yesu mchana huu, maana atanipa wokovu wa milele? Inua mkono wako, inua mkono wako kama ndio matumaini yako. Msimame, msimame, simama, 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 inua mkono wako, punga mkono juu kama umemkubali Yesu kwenye kambi hili la Ngulyati, kwenye kambi hili hapa Majengo. Mama wewe hutaki Yesu, inua mkono. Mbona umeshika Biblia? Pepea, pepea. Walemavu mlioko humu, kubalini Yesu. Wajane, pokeeni Yesu. Mayatima, pokeeni Yesu. Mliotelekezwa, pokeeni Yesu. Mlio na dhambi, pokeeni Yesu.
Mliochoka na hali ya maisha kuwa magumu, pokea Yesu. Mkubali kwamba ni Bwana na Mwokozi pekee wa maisha yako. Kubali kabisa. Sasa tuombe. Pastor, mgeni mwenzangu anisaidie tuombe, mikono ikiwa juu, mikono ikiwa juu. Pastor mwenzangu Israel Mchome, watu wameinua mikono. Hata unapoomba inua mkono wa kushoto. Omba pastor.
Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda nasi tumekuja kwako. Wokovu ni wako kwa ajili yetu. Tunasihi Mfalme ya kwamba kila ambaye amekabidhi maisha yake kwako, kila moyo uliotolewa kwako, Baba ukubali. Hata mtazamaji, Baba, sikia maombi yake, umkubali. Kila ambaye anasalimisha maisha yake kwako, ulisema hakuna mwenye dhambi hata mmoja aje kwangu nikamtupa. Tukubali mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, mhudumu mwenzangu amekushaomba na mimi naungana naye. Tumeinua mikono iko juu. Tushike mikono hii Yesu, upate kutuokoa hadi uzima milele. Hakikisha kila mmoja umetuandika majina yetu mchana huu wa leo. Tunakuomba Yesu, tukuchague uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ingia ndani ya mioyo yetu, maana neno lako liko wazi, umesema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Njoo Yesu mnyenyekevu, njoo Yesu mfalme wa amani, njoo Yesu mfalme wa utukufu. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vyote viko kwenye kampeni. Hata rais anayeongoza nchi hii, aliyetuongoza kipindi kigumu cha COVID-19, kipindi cha corona, alisimama kama shahidi ya kwamba tumwamini Mungu, tusiwe na hofu. Simameni wa Tanzania, muondoe uoga, mumtumaini Mungu, mumheshimu Mungu, mumtegemee yeye, mumtangulize. Hakutufungia ndani, alituacha huru, akasema muabudu. Hakufunga makanisa, hakufunga, aliruhusu ibada. Na leo yuko kwenye kampeni, umsaidie, maana anakutumainia. Usaidie na vyama vyote vya siasa, uwasaidie Baba, wafanye kampeni ya ustaarabu. Yesu, uwape amani yako kwa jina la Yesu, amina.
Nayaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mkono wako Bwana uliponyosha mbele yangu, nami nikakubali wewe ni Mwokozi. Nami nikakubali wewe ni Mwokozi. Nayaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mkono wako Bwana uliponyosha mbele yangu, nami nikakubali wewe ni Mwokozi.
Nami nikakubali wewe ni Mwokozi wangu. Tawala ndani yangu, tawale, utawale maisha yangu. Maisha haya bila wewe siwezi kitu. Utawale maisha yangu Bwana, utawale maisha yangu Bwana, tawala ndani yangu, tawale, utawale maisha yangu. Maisha haya bila wewe siwezi kitu. Utawale maisha yangu Bwana, utawale maisha yangu Bwana. Nami nitakaa nyumbani mwako wewe Bwana siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zako Bwana zitanifuata, na mimi sitaogopa, wewe uko nami. Na mimi sitaogopa, wewe uko nami. Nami nitakaa nyumbani mwako wewe Bwana siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zako Bwana zitanifuata, na mimi sitaogopa, wewe uko nami. Na mimi sitaogopa, wewe uko nami. Tawala ndani yangu, tawale, utawale maisha yangu. Maisha haya bila wewe siwezi kitu. Utawale maisha yangu Bwana, utawale maisha yangu Bwana, tawala ndani yangu, tawale, utawale maisha yangu. Maisha haya bila wewe siwezi kitu. Utawale maisha yangu Bwana, utawale maisha yangu Bwana. Tawala ndani yangu, tawale, utawale maisha yangu. Maisha haya bila wewe siwezi kitu. Utawale maisha yangu Bwana,
Na mtazamaji, na imani wewe umebarikiwa sana. Kwa maoni na ushauri, tuma ujumbe kupitia namba zinazopita chini ya kiambaza chako, na jina la Bwana lipewe sifa sana. Asante sana uongozi wa kanisa hili kwa kutualika tu kujumuika pamoja nao kufanya hiki kipindi cha Matendo ya Kanisa kuwa kwa hewa. Shukrani studio kwa kuungana nasi, Bernard James, Renada Mwarabu, lakini pia bila kusahau Godison Kitomali ambaye ni mhariri wa kipindi pia, lakini channel manager wa Star Religion. Asante sana. Star TV, kipindi kinachofuata ni taarifa ya habari, lakini pia Star Religion ni uimbaji ama mziki mchanganyiko, ndicho kipindi kinachofuata. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Langu jina Yohana Benjamin. Endelea kwa pamoja nasi, lakini pia nakuacha na waimbaji hawa wanajulikana kwa jina la
Izunya Vijana.
Izunya Vijana. Miongoni mwa kwaya zinazokuja kwa uzuri kabisa ni kwaya za vijana. Zinakuja vizuri sana. Tuwape amina vijana. Nao watakuja hapa wanatuaga kwa wimbo mmoja. Tukutane tena wiki ijayo kanisa jingine. Kwa heri kwa sasa.
Tunapomuomba Mungu sisi tuwe wanyenyekevu, tumtafute Roho Mtakatifu, tutakuwa salama. Tunapomuomba Mungu sisi tuwe wanyenyekevu, tumtafute Roho Mtakatifu, tutakuwa salama. Mawasiliano na Mungu wetu ni kwa njia ya maombi.
Omba kwa imani, atatusikia. Tukiomba, omba kwa imani, atatusikia.
Mawasiliano na Mungu wetu ni kwa njia ya maombi. Tupeleke shida zetu kwake Mungu, yeye ni mwaminifu.